Haya, nikurudi kwa huyu cop anaita Shakur. Mimi nataka kuambia Shakur, mimi sioni msaada yenye unaitisha kwa hawa wananchi wakusaidie. Wewe umekuwa polisi kwa gereza Kamiti. Wewe mwenyewe ukaingia kwa mzigo ya kufanya nini? Ati wewe unaenda maandamano. Kwenda kwa maandamano ukataka ukasema unatetea wananchi. Juu sasa uliona wananchi wanateseka, na wewe mwenyewe ukuona utateseka baadaye. Juzi mmetengeneza NIS. Ukakuja mkashikwa. Wewe unaharibu kazi mwenyewe, leo hii unakuja kwa mitandao kulia. Ndio kwa sababu nilikuja akasema kumbe polisi, mtu anajiita polisi ni mtu ako na shida mingi hata akiretire. Shakur ameacha loan, anadaiwa. Shakur bibi yake tena the same same ndio yeye anamdanganya kando. Amemcheat. Kwa hiyo miaka yote akiwa kwa askari ndio yeye amekuja mwenyewe ameresign, ndio yeye amerudi huku nje anataka kuwa NIS, ndio yeye amekuja ameshikwa. Leo hii anakuja kulia akisema ma activists ndio alimdanganya. Hakuna mwananchi mwenye aliambia Shakur Cop, enda Kamiti, enda kwa bosi yako, uende uresign. Ukisha resign sasa ukuje uanze kutetea wananchi. Inafaa uresign kazi kama uko na cheo. Kama uko na cheo, kuna pesa zenye umepata, lakini umekuwa Kamiti. Wewe mwenyewe umejitoa kwa barabara. Leo hii unakuja kulia. Hakuna siku polisi atakuja kuniambia kuna maendeleo anaweza fanya kwao. Ndio nimegundua polisi na laana zake, atakufa na hizo laana zake. So Shakur Cops hakuna mahali anaweza tuambia ati saa hii anakuja kwa mitandao ati wananchi wamchangie, ati wamsupport. Saa hilo ulichukua loan ukikula, ulikula ukiwa peke yako na mapolisi wenzako. Hiyo wakati Gen Z walikuwa hawajajitokeleza. Saa hii umekula pesa na mapolisi wenzako na bibi yako, leo unakuja kwa mitandao kutuambia juu uliresign kazi unateseka huko nje juu ya majenzi, sasa wakusaidie. Shame on you. Sisi wajinga bwana. Hata siku hizi Maasai wamechanuka. Mimi mtu kama polisi anililie. Polisi mwenye anavaa uniform kutoka primary mpaka sasa anafanya kazi akiwa na uniform. Hatakuja niambie mimi ati leo hii hata anateseka. Mwenye anataka kusaidia Shakur amsaidie. Enda kwa nani? Enda kwa Rigathi Gachagua. Siwe ni munini, ni Mkikuyu. Enda huko akusaidie. Mwananchi anateseka hapa akitafuta chenye bila anakula. Wewe umekopa maloni huko. Unadaiwa maloni. Na sasa hilo ulikuwa unabeba AK47 ukiwa pale Kamiti. Mtu analetwa bila makosa, anafungwa maisha, amuonee huruma, hamtaki kumsikia. Ungekuwa umetetea wale wenye walikuwa Kamiti, wenye walifungwa bila makosa, huko nje wangekusaidia. Hata Waititu ako huko, amefungwa ukiwa huko. Hadi sasa mnakuja kutuambia hapa, tunatuambia sisi tukusaidie. Mimi siwezi nikasaidia mtu mwenye amekuwa kazi akaribu mwenyewe juu ya ujinga yake. Wewe ulikula kiapo ya nini? Na wenye walikudanganya si activists. Nyinyi mlidanganyana na wale wenye mlikuwa mnatengeneza kikundi ya NIS. Hadi sasa mnakuja kwa mitandao. Hadi sasa mkipata shida, hadi sasa polisi akipata shida anakimbia kwa mtandao. Polisi akipata shida anakimbia kwa mtandao. Ati mwananchi wa kawaida amsaidie. Bwana, endeni kwa waheshimiwa wawasaidie huko. Wewe kama mtu unasaidia, kama unasaidia polisi, wewe ni kama unasaidia punda ama unasaidia nguruwe. Unaitoa kwa matope inarudi hapo. So.
Polisi ni mtu unasaidia the same same hivyo. Huyo ni nguruwe. Unamtoa kwa matope, unamuosha anarudi huko. So hakuna haja ya kusema ati polisi anakuja ati kusimama ati mbele ya media ama anakuja kusimama kwa mitandao anasema ati Wakenya wamsaidie, ati kuresign kwake ilikuwa ni Wakenya. Na saa ile umekula hongo ya watu, umekula hongo ya watu na kukopa maloan, saa hii hujui. Mimi naambia Shakur Cops wa Kamiti, bwana wewe pesa loan ulichukua ukiwa peke yako, kuresign kwako kuacha kazi pale Kamiti haituhusu sisi, inakuhusu wewe na bibi yako. Hata kama alikudanganya akachukua pesa akatoroka nayo, hiyo haituhusu. Wewe beba msalaba yako peke yako. Wakenya huku chini wanabeba msalaba peke yao. Sasa ile mnashika watu wenye hawana hatia. Hamjuangi mwishowe mtakuja kwa mitandao mkuja muwatetee. Ndio sasa mnakuja kusimama kwa mia mkisema hapa ati nyinyi mnataka kusaidia, ati mnataka kusaidiwa. Bwana wewe polisi, nakwambia hivi nikirudia. Enda ambia mama yako mwenye aliuza shamba akakupeleka polisi ukakopa loan akusaidie kulipa hiyo loan. Hiyo ujinga wa mapolisi kutupima hapa akili, mnatupima akili, mnaonanga wananchi wa kawaida ni wajinga. AK47 imekusaidia na nini? Sasa ile mnaua watu na hizo AK47 zinawasaidia na nini? Sasa ile mnaona maisha imekuwa ngumu, mnataka kukimbia kwa Wakenya, kwa wananchi wa kawaida. Mimi naambia tu huyu polisi nikirudia. Naambia Shakur nikirudia, wewe mwenyewe ndio uliresign kazi. Sisi hatukuambia uresign kazi. So usikuje kwa Wakenya wa kawaida ati uambie unataka wakusaidie. Polisi si mtu wa kusaidia. Polisi ni mtu hata ukimpata akiwa na shida mpige. Juu hajielewi. Ako tu ni mtu mwenye ako tu kama network yenye inapotea. Anatumika vibaya. Unaenda huko ushago unauza shamba. Unaingia maskari. Unaenda huko unalipwa 25K. Kama si ni kusaidia, wewe unabaki tu ukiwa tu maskini. Alafu polisi anakuja ni anti polisi sasa mimi nimsaidie, ati ako na shida nimsaidie. Mimi Shakur siwezi. Mimi naambia bibi yako kama yeye alikudanganya ukaresign ati sasa Wakenya wakusaidie, hiyo ni uongo. Wale wenye ulikuwa nao wakiwadanganya mtengeneze NIS wakuja wakusaidie. Sunday.
Bado nini?